Taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Karibu kwenye taarifa kamili ambazo tunazifuatilia kufikia sasa. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, maambukizi ya virusi vya korona katika kaunti ya Nairobi yametajwa kuongezeka kwa kasi, huku kaunti ya Mombasa ikidhibiti na kuweza kushukisha idadi ya maambukizi. Kulingana na takwimu za mapema hii leo, idadi ya maambukizi nchini imeendelea kukwea, huku watu 671 zaidi wakiambukizwa saa 24 zilizopita. Idadi ya wanaopona ni ya kuridhisha vilevile, huku wagonjwa 603 wakipona. Wagonjwa watatu wamefariki katika kipindi cha saa 24 kama anavyoarifu Waziri wa Afya Mutahi Kagwe.
On our COVID-19 statistics today, some 671 people have tested positive from a sample size of 6,200 in the last 24 hours. That means that today, Kenya has 23,873 positive cases. Our cumulative tests now stand at 329,123. 633 of those people are Kenyans, while 38 are foreigners. 413 are male, while 258 are female. The youngest is a 3-year-old baby, while the oldest is 94 years old. Nairobi continues to lead with some 376 people. Kiambu now takes the second position at 112 positive cases, Machakos at 20, Kisumu at 16. You'll be happy to know that Mombasa continues on a downward curve, reporting 6 cases today. The details of the other figures are here with us, but it is good to know that, for example, here in Nairobi, the 376 cases in Nairobi are in Dagoretti North. And that's a big number for one area, Dagoretti North. Langata has 37, Westlands has 34, Kibra has 25, Dagoretti North, sorry, has 42 out of the 376, and Kamukunji has 23, Kasarani has 23. So it is spread right across the town. I'm also delighted to inform you that 603 patients have recovered from the disease. And this is a good balance. If you notice the number of persons who have contacted and then the number of persons who have recovered, that sort of balance is good news to us, because it means that as the spaces are being vacated, then we can be able to bring in new cases without stretching our capacity. And that's what we've been trying to do, to bring the curve to such a manner that as people are getting better, it is possible for us to create space. The problem begins when the ones coming in so overwhelm the ones leaving that it is not possible to cope.
Naam, visa vya watoto ambao ni wasichana kupata mimba za mapema vimekuwa vikiripotiwa kuongezeka hasa msimu huu wa maambukizi ya virusi vya korona ambapo shule zimefungwa. Mwanahabari Frida Mwaka alitangamana na wasichana ambao walionaswa katika mtego huu wa mimba zisizopangiwa kujaribu kubaini kinachowasukuma kujiingiza katika tendo la ndoa wakiwa na umri mdogo.
Sauti za watoto wanaofurahia udogo wao zinasikika. Kwa mbali unasikia kilio cha mtoto mchanga, huku nyimbo za kitamaduni zikimtuliza. Usilolijua ni kwamba watoto hawa mama zao ni wa umri chini ya miaka 18.
Tulikuwa tumeenda kutafuta kuni, vijana wakakuja wakatukatia. Nikakataa kijana. Tulikuwa wasichana wanne. Mi nikakataa kijana, hao wasichana wengine wakakimbia kutoroka, mi nikashikwa, wakanirape.
Kupata mimba ukiwa na miaka 15 Si rahisi, kwa sababu unafika mahali unagonjeka na hakuna mwenye utaweza mwambia uko mgonjwa.
Ikifika sasa time ya kuzaa, ni hapo ndio kuna shida mingi. Juu hata ni kitu yenye hata hujui utaanzia wapi, hujui mtoto anatoka wapi.
Mimi nimefeel vibaya sana watu wakisoma na mimi nakaa nyumbani.
Idadi ya wasichana wadogo wanaopachikwa mimba inaendelea kupanda kwa kasi. Je, ukosefu wa elimu ya kujamiana ndilo tatizo au jamii imelegeza kamba?
Huku nyumbani kwetu wasichana hawaongeleshi, unaachwa tu. Ukikua sasa, ukigrow kidogo, akitaka kuoza ndio anaanza kuwa sasa kuja kukuambia umekuwa sasa, tunataka uozwe, ndio hata pia na wewe uanze familia yako.
Naweza sema jamii imelegeza kamba kabisa kabisa, kwa sababu nikisikiza hawa watoto, ile kitu kidogo wanajua ya ngono ni ile ya shule,
Florence Mwange, mwanzilishi wa kituo cha uokozi Destiny hapa jijini Nairobi, kwa miaka sasa amejitwika jukumu la kuwasaka wasichana wadogo waliopitia wembe wa ukeketaji na hata kunaswa katika tamaduni za kuozwa kwa wazee.
na wengi wao wanakuja kama hata hawaelewi. Ukiwasikiza wengi wao hawakujua hata wako na mimba, hawakujua kile kitendo walishiriki, hawakuwa wanajua ubaya yake, kwa sababu kulingana na vile wengi wao wanatuelezeanga, inaonekana kwamba msichana akishakeketwa amepatiwa license sasa ya kuwa mwanamke. So hata akishiriki ngono hakuna mtu mwenye anaona kama ni kitu kubwa.
Baadhi ya mambo yanayochochea mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo ni ukosefu wa usawa wa kijinsia, ndoa za mapema, umaskini, dhulma za kijinsia, ukosefu wa masomo, huku wazazi pia wakinyoshewa kidole cha lawama.
Kuna pengo katika malezi ya wazazi, sana sana kuongelelea ngono.
Masaini wasichana akiuzwa kuolewa hawatakuwa na maana sana. Wazazi watakuwa tu wanafuata hizo ng'ombe ikuwe ya maana.
Siku zote mtoto ni mtoto tu, Florence anasimulia.
Ni mtoto analea mtoto. Usipoangalia hawa wasichana, ile ndizi umempatia kule ya mtoto atakula yeye mwenyewe. Ukimpatia maziwa kama hakuna mtu mzima karibu, hayo maziwa atayakunywa wenyewe.
Lililosalia kwa wasichana hawa wadogo waliobandikwa jina mama ni kuwalea watoto wao na kutumai kuwa mishumaa iliyozimwa itawaka tena, huku matumaini yao makuu yakiwa ni elimu. Frida Mwaka, KTN News, Nairobi.
Naam, tukiachana na taarifa hizo mtazamaji, mwenyekiti wa chama cha KANU Seneta Gideon Moi mapema hii leo alikutana na kiongozi wa chama cha PDP Omingo Magara kwa lengo la kushirikiana kwenye siasa katika siku za usoni. PDP kinadai kuwa na ufuasi mkubwa maeneo ya Kisii na hivyo kuichukua nafasi hiyo kuwa fursa nzuri ya kutafuta ubia na chama cha KANU.
Our aspirations, our thinking, our ideologies are the same. The path that we are going now as we are going to 2022 is the same. We both support the same cause. BBI tuko ndani, ndani, ndani kabisa. In fact, one of the pillars what I'm supporting BBI, apart from bringing the unity of the country, is the issue which we're having a problem now kwa Senate. The revenue which goes to the counties. In BBI, tutapata 35% of the national revenues will go to the county. So if today we are collecting hii 316 billion nasikia, baada ya BBI tutakuwa na goganga 600 to 700 billion ambayo itaenda mashinani. So nani atapinga kitu kama hiyo honestly? We can't. So we must all of us support tukichunga maslahi ya wananchi.
Our being here is we are seeking partnerships to engage with like-minded parties and move this country to the next level. Perhaps you may think like we came here for jobs. I want us to get political positioning. The jobs can come as another advantage, but we want to get strategic positioning to win power, because the essence of forming political parties is to either winning power whole or winning power collectively to share it. And why not, friends?
So basically, Mr. Chairman, our party means well. We believe in consultations and giving power to the people to make decisions, because that's why I said, even if I was to come here and agree with the two of you, I want people to know that it was not about me, it was about them.
Wakati huo huo, wajumbe wa chama cha KANU wanaendeleza mchakato wa usajili wa wanachama kwa njia ya dijitali ulioanza wiki jana. Wajumbe wa chama hicho huko Uasin Gishu wameahidi kufanikisha shughuli hiyo, huku wakiusifu ushirikiano uliopo baina ya mwenyekiti wa chama Seneta Gideon Moi na Rais Uhuru Kenyatta.
Kuambia kwamba waelewe kutoka leo kwamba chama cha KANU ambayo tunasemanga chama ya baba na mama iko tayari na iko na msimamo thabiti, na tunataka kushukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ile maja ya vyama vingi ya serikali, kwamba ukijaribu kuangalia sasa trend ya Kenya, hatutaki mambo kama ile ya 207, mambo ya baada ya uchaguzi tunaingia katika ile hali ya sisi wenyewe kufurukana ama nini. Tunaunga mkono rais kwa ile mambo amesema, sisi vyama vyote, mambo ya chama ya KANU, chama ya Jubilee, CCM, tunafurahia sana. We want a government of all inclusive, serikali ambayo watu wote wako ndani. We are not going to vote tribal politics, but come 2022 we are going to make a siasa ile ambaye ni iko pamoja. Nataka niseme kwa ile mambo watu wanaongea mambo ya chama KANU, tumeanza majuzi tuli launch online registration, na tumehakikisha kwamba wale wote wenye wako Kenya mzima, wenye wakaribia wako na masimu, tuta mobilize na tuko tayari ku mobilize na kuhakikisha kwamba watu wote wameingia ndani. Hatutaki mambo ya siasa ya kukorofiana ama kupigana. Siasa ni kama mpira. Kuna wengine wako Man U, kuna wengine wako Manchester, kuna wengine wako United, na sisi wote ni family moja. Ukishindwa, kama umeshindwa, unakubali. Unakubali. Mambo ya kusema oh, watu unaingilia pande ile, oh, sijui mwingine ako kwa chama gani, hiyo ni siasa ilipitwa na wakati. Nataka kusema mara mingi mzee hayati alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya.
Kwa niaba ya kina mama ambao wako nyuma yangu, itakapofika 2022 tujitokeze tupiganie hayo makiketi na chama zingine, na tunataka amani. Kama kina mama sisi sana ndio tunaumia. Post election violence ikifika katika nchi, kina mama ndio tunaumia. Tunataka siasa ya 2022 iwe siasa ya amani, siasa ambaye inaleta Wakenya pamoja, siasa ambayo iko wakati huu, ambaye Jubilee, KANU, Wiper, hiyo yote iko pamoja, na tunaona utulivu ambayo iko nchi. Hakuna maneno ya mgomo nini, tunaona tu amani Kenya. So tunataka hiyo iendelee mpaka Yesu arudi. Na
Tukiachana na taarifa za KANU, mtazamaji, baraza la magavana limeonya kuwa huenda serikali za kaunti zikasambaratika iwapo bunge la seneti halitaafikia suluhu kwenye mzozo wa ugavi wa fedha kwa kaunti. Mwenyekiti wa baraza hilo ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya amesema kuwa malumbano yanayoendelea kwa sasa katika seneti huenda yakaipotosha wizara ya fedha, kwani serikali za kaunti tayari zimeunda bajeti na kupokonywa fedha kutasambaratisha mipango yao ya maendeleo baadaye.
Because counties have already prepared their budgets, it will be unfair for those counties to lose because the budgets are already there. They have been approved by the respective county assemblies, and it will take a longer time to have supplementary estimates. But they should be cushioned. I'm not saying that the formula should stop. It should go on, but these people should be compensated.
Tutafute formula ambaye hakuna kaunti itapoteza pesa, na kama kuna kaunti wameona tangu zamani labda hii formula imewafinya, basi formula ipatikane ambaye ni ya kuongeza. Na tumesema katika Hii BBI ikipita, counties wataongezewa pesa. Swali kubwa ni hii, kama umepewa 90% function ya health, kwa nini 90% resources ya health isiende county?
Tukiwa na formula ambayo ni mzuri, ambaye itahakikisha kila pembe ya Kenya inapata rasilimali, Wakenya hawatakuwa na haja ya kuuliza kwamba huyu mgombea urais fulani ni kutoka jamii gani. Wakenya hawatachukua mapanga ili wakatane, ili wakate jamii nyingine kwa sababu wanataka rais atoke katika jamii yao.
Huku hayo yakiarifiwa, gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo ameunga mkono mfumo ambao umependekezwa na tume ya ugavi wa rasilimali yani CRA kutumika kwa sasa katika kugawanya fedha za usimamizi wa kaunti. Hatua hiyo anasema itapelekea kuanza kugawa kwa shilingi bilioni 316 za kaunti kutoka kwa serikali kuu, huku akiunga mkono mawazo ya seneta wa kaunti ya Nairobi Johnston Sakaja kuhusiana na mfumo unaopendekezwa kufanyiwa mabadiliko.
So kwa wakati huu wa mwaka huu tuanze, tuendelee tu na pesa vile ile mgao ulikuwa, tukitumia ile formula ya second generation. Kwa hivyo hakuna mtu, hakuna kaunti yote itapoteza. Lakini sasa wakati tunaenda next year ama mwaka ijao, ambao pesa ambayo inaenda kwa counties itaongezwa vile imependekezwa kwa BBI 35%, vile imependekezwa na Council of Governors 45%. Wakati hiyo pesa itaongezwa, ina maana kwamba kila county itaongezwa pesa. Na sisi watu wa Vihiga tunasema kwamba tunataka usawa wa ugavi wa pesa. Sisi ndio county peke yake kwa area zote ambazo zilikuwa zinasemekana ni za high potential areas ambao hatujapata, yani tukitumia hii formula tutapata pesa yetu itakuwa reduced na 361 million. Lakini kwa kusema kweli tuko na changamoto kubwa. Eneo kubwa la Vihiga 30 to 40% ni la milima na mawe. Kwa hivyo hakuna kazi, hakuna kilimo, watu wanakaa kwa hizo sehemu, lakini hakuna ile economic activities wanafanya. So ina maana kwamba sisi tuko marginalized, tuko kama area ya marginalized, lakini in high potential areas.
Na mtazamaji, wakati lalama zikiendelea kusikika nchini kuhusu tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma kuendelea kuajiri wakongwe licha ya vijana ambao wamehitimu kuzidi kufurika katika nyanja mbalimbali za taaluma, mashirika ya kijamii na serikali ya kaunti ya Mombasa wanaadhimisha wiki ya vijana. Siku ya vijana ambayo iliyoratibiwa na Umoja wa Mataifa hufanyika kila tarehe 12 mwezi Agosti ili kutambua ubunifu na juhudi za vijana katika kukuza uchumi wa nchi wanazotoka. Hafla hii ya Mombasa inafanyika mtaani Changamwe. Tujiunge na mwanahabari Tobias Chanji atupe mengi kuihusu siku hii.
Ni siku inayoadhimishwa haswa katika taifa hili la Kenya ambapo kumekuwa na mjadala kuhusiana na wafanyakazi wa serikali. Kwa mfano, kwa wale ambao wametazama gazeti la leo la Standard, imeonekana kuwa wafanyakazi wengi tangu ujio wa corona wameweza kuathirika, haswa wale wenye miaka 50 na zaidi. Na hivyo ni mjadala ambao pia utakuwa unatafuta nafasi ya vijana katika sekta za serikali na vile vile zile sekta za kibinafsi. Lakini kwa sasa takuwa nazungumza na afisa mkuu wa Wizara ya Michezo na Vijana katika kaunti ya Mombasa ambaye ni Innocent Mugabe, na vile vile tutakuwa tunazungumza na naibu gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye ni Daktari William Kingi tu kutueleza zaidi nafasi ya vijana katika kaunti hii ipo vipi. Je, kuna chochote cha kufurahia? Tutaanza naye afisa mkuu wa vijana katika kaunti ya Mombasa, labda tu kutuelezea na kutupa taswira kamili ya vijana katika kaunti ya Mombasa.
Asante sana Bwana Chanji. Kwa majina naitwa Innocent Mugabe na mimi ndiye afisa mkuu wa kitengo cha vijana, jinsia, michezo na tamaduni katika kaunti ya Mombasa. Na wiki ijayo tarehe 12 mwezi huu tutakuwa tunasherehekea siku ya kimataifa ya vijana, na ni siku muhimu sana ambayo tunaangalia vijana wanahusishwa vipi katika masuala yote ya duniani, katika bara letu la Afrika, nchini Kenya Na muhimu zaidi pia hapa kwetu katika kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo sisi kama kaunti ya Mombasa tumeweka mipangilio ya wiki mzima kuweza kuadhimisha siku hii muhimu ya vijana. Tunajua katika kaunti yetu ya Mombasa vijana ni 42%. Kwa hivyo zaidi ya watu 500,000 katika kaunti yetu ya Mombasa ni vijana. Kwa hivyo ni segment kubwa sana na segment muhimu sana katika jamii na katika maendeleo yetu ya kaunti ya Mombasa, na ni lazima wahusishwe vilivyo. Na pia gavana wetu anasisitiza sana vijana waweze kuhusishwa katika kila jambo na waweze kuendelea katika biashara zao na makazi yao. Na la muhimu sana mwaka huu, jambo ambalo tunataka kuweza kutekeleza ni kuweza kuwa na ile sera ya vijana wa kaunti ya Mombasa, Mombasa County Youth Development Policy. Na hii ndio tumekuja siku ya leo, tumechukua celebration ya wiki hii kuweza kukutana na vikundi vya vijana waweze kutueleza ni maswala gani ambayo wanataka yawe katika sera hii ambayo tunatengeza, ili uhusiano wa serikali, private sector na vijana uwe uko na mwelekeo na una laini kabisa, ukuwe well structured. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia masuala mengi kuhusiana na mambo ya ajira, kuhusiana na mambo ya economic empowerment na mambo mengine yote ambayo inahusu vijana. Kwa hivyo leo tuko na vijana kutoka Jomvu na Changamwe, kesho tutakuwa na vijana wa Nyali na Kisauni, na Ijumaa tutakuwa na Mvita, na Jumamosi tutakuwa na vijana kutoka Likoni. Lakini tunajua sababu ya masuala ya COVID hatuiti vijana wengi. Tumechukua leadership ya vijana 50 katika kila sub county kuwaweka pamoja, lakini maongezi yetu, majadiliano yetu tunayapeperusha moja kwa moja kwa mitandao ya jamii, na vijana wote tumewahamasisha kuangalia na wanafuatilia pia wao, wanatuma jumbe, wanapiga simu, tunapokea maoni yao, na pia maoni yao tutaweza kuitumia katika kutengeneza sera hii ya muhimu sana ya vijana. Asante.
Shukrani kabisa. Labda uniruhusu nizungumze na naibu gavana tu atueleze. Kwa mfano, kaunti ya Mombasa imeathirika pakubwa na baadhi ya vijana, mihadarati, dawa za kulevya na vile vile kuna haya makundi ya kiharamu. Labda tutuelezee kwa sasa mnahakikisha vipi labda makundi kama haya hayapo, na vile vile mambo na maswala ya dawa za kulevya.
Okay. Sasa sisi kama kaunti ya Mombasa tumeweza kuhusisha vijana. Mmoja wao njia ya kuweza kuzuia mambo kama hayo kutokea ni kuwa na vikao kama hivi. Kuweza kuhusisha vijana, kuweza kuwasikiza, kujua zile changamoto ambazo wanazozipata na kuona vile tunaweza kuzitatua kama viongozi wa town county na county government yenyewe. Na nitakwambia kwa ukweli, gavana wetu Hassan Joho ameweka masuala ya vijana, ameipatia kipaumbele. Ukitaka kuona zile baina ya zile sera ambazo tuko nazo tumeziweka za kuweza kuanza kushughulikia vijana kwa miaka mingi sasa, ni kwa tuko na ile inaitwa Elimu Fund. Hiyo Elimu Fund kazi yake ni kwamba tunaweka pesa fulani ya kuweza kupatia njia vijana waweze kupata ujuzi fulani kutoka katika hizi vocational training institute zetu, na hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda, na kuna vijana wengi sana wamefaidika na hiyo fund, maanake inawalipia mpaka 70% ya ile fee yao ya kuanza kupata ujuzi kama wa plumbing, masonry, welding, electrical, mechanical na mambo kama yale. Shaona? Alafu pia tuko na ile inaitwa revolving fund katika county. Mtu akipata ujuzi anaweza kwenda sasa kama kikundi wakaweza kupata pesa za kuanzisha biashara, kitu tunaita startup capital. Ile ni revolving. Kwa hivyo kijana akishapata biashara yake inaweza kuanza kuendelea vizuri, anaregesha ile pesa kwa county, alafu vijana wengine pia wanaweza kupata. Tunajua zile changamoto ambazo vijana wanazipata, wanazipitia. Sana sana kumeathirika sana kwa sababu ya mambo ya SGR, ile biashara ya logistics ambayo imeweza kupotea hapa Mombasa. Na tunajua hivyo, ndio maana hata tumeweza kuweka mikakati mingine ya kuanza kupata biashara ya mbadala. Katika hali ya kuangalia kwamba tunajenga kitu inaitwa Mombasa Industrial Park hapa Miritini. Tumepata mahali na tumeweza kuzungumza na wafadhili, na hiyo park karibuni itaanza kujengwa. Kwa hivyo hiyo itawapatia vijana wengi opportunities za kuweza kuanza kujiajiri wenyewe na kupata pia ajira. Tuna pia expectation kubwa kwamba serikali kuu itaweza kufanya halahala ile Dongo Kundu iweze kuanza kuwa operational karibuni. Hiyo pia itaweza kufungua opportunities hapa Mombasa kwa wingi sana. Sana sana pia tunaangalia mambo ya blue economy.
Hiyo ni uchumi wa baharini. Kuna opportunities kubwa sana ambazo hazijaweza kutambulika pale kwa baharini, lakini ziko hapo, na sisi tumeweka kama serikali ya Mombasa mikakati maradufu ya kuona kwamba zile opportunities ambazo ziko pale kwa baharini tumeweza kuzipata. Tumeweza kupatia BMU zetu madau, ziko BMUs 14 ambazo kila BMU imepata madau mawili, na tumezizungukia na tunaona kwamba kuna faida kubwa sana, na pia inaonyesha kwamba kuna opportunities pia, manake wale wavuvi wakienda kule baharini wakirudi, ile samaki zao zinapata market mara moja. Kwa hivyo tunataka kuongeza ile opportunities ambazo vijana wanaweza kupata kule baharini, na pia kuweza kuwahamasisha vijana kwamba kuna opportunities kule baharini. Kitu tunaona ni changamoto ni kuwa ile skills za kwenda kupata kuvua kule maji makubwa inakuwa changamoto. Tumeweza kuzungumza na wavuvi kutoka Pemba ambao tumeweza kuzungumza nao waje hapa Mombasa, wavuvi 40 waweze kutrain hawa vijana wetu. Sana sana kuna ile changamoto kwa sababu bado boda zimefungwa, lakini tunajua kukifunguka watakuja pale wa train vijana wetu na wa train trainers, ndio wale wakirejea kule tuweze kupata vijana ambao nini, wanafunzi walimu ambao wanaweza kuendelea kufundisha hawa vijana wetu mambo ya uvuvi. Kwa hivyo hizo ndio opportunities tunaweka hapo.
Shukrani mheshimiwa. Naam, ni viongozi tu wa kaunti ya Mombasa wakituchorea picha ya haswa nafasi ya vijana katika kaunti ya Mombasa, haswa wanapoadhimisha Juma la Vijana. Ni sherehe ambayo itaadhimishwa rasmi katika tarehe 12 ambayo ni juma lijalo. Kutoka Mombasa, mimi ni Tobias Chanji, kwako studio.
Naam, ni Tobias Chanji huyo mapema nyakati za mchana akizungumza nasi kwenye warsha hiyo ambayo imewaleta vijana katika sehemu ile ya Mombasa. Tukiendelea na taarifa zaidi, tukiwa bado tuko ukanda wa pwani, wakulima katika kaunti ya Kilifi wanatarajia kuongeza mavuno ya zao la mahindi licha ya kuwa na changamoto za kudhibiti msambao wa maradhi ya COVID-19. Wakulima jambo ambalo lingeathiri uzalishaji wa chakula kufuatia marufuku ya miezi mitatu wakati wa msimu wa upanzi. Haya yamezungumzwa wakati wa kugawanya mbegu za kilimo kutoka kwa usimamizi wa kaunti ya Kilifi, ikiwa ni idara ya kilimo, ambapo wakulima hao walipewa msaada wa mbegu. Katika msimu huu wa upanzi, wakulima wamejiandaa vyema kuhakikisha wanachangia uzalishaji wa chakula katika kaunti ya Kilifi.
The moment we have a lot of hybrids that we have bred at Karo Mtwapa, so that they replace the older hybrids like Pwani hybrids and the DLC. But now what we are doing is we are introducing Coast Composite, which was lost long ago, so that now the poor farmers can plant that, and if there is a bump harvest, they can go in and select very good heads, and they can plant for the 3 seasons before they go back to the agrovets to buy. I know the agrovets don't like that, but our purpose is to make sure the farmers plant material which is improved.
Unapojipanga kwa jinsi ya kulima, unalima kulingana na majembe tofauti tofauti. Kama mahindi mnayoyaona kufikia sahihi ni mahindi ambayo yalipandwa kufikia mwezi wa 5. Tunayo mahindi ambayo tumepanda kufikia mwezi wa 6. Hata wengine bado sahihi, tukiwa bado tunawezeka mbegu zetu kwenye mashimo, tukitarajia mahindi mengine ya kufikia mwezi kama wa 9 tuvune.
Mwaka huu hatuku experience mafuriko, na ukitembelea huko kando kando utaona kila mtu yuko comfortable, mashamba yamenawiri vizuri sana.
Ukikosa timing ya mahindi huwa ndo mara nyingine una shida, manake mvua ikinyesha huku ni ile inaanzia situ, watu wa huku wamezoea kupanda mwezi wa 5, lakini sasa hii pia ni tugeuke, kwa sababu majira nayo ni hayo. Lakini mvua ya mwaka huu ilinyesha mwezi wa 3, mwezi wa 4, watu ndo wakaanza kupanda. Na kuna wengine ambao wamezoea kupanda ule mwezi wa 5. Sasa hii wale ambao wamezoea kupanda mwezi wa 5 mara nyingine ndo yanaingia baridi, mahindi yanakuwa kama yellow hivi, wanakosa. Lakini sasa hii yule aliyepanda kwa time, mahindi yako sawa kabisa.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kumbuka saa 1 kamili tutakuwa na taarifa zaidi za siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.